Hata nikiwa naye najisikia tena kama ninawachapa. Ile kulimaliza pale tukio, nimefumbuka tena macho. Ah, niko wapi hapa? Nini tena? Naona mtu kanishika, nimedhibitiwa. Mjomba, mbona tu, babu, mbona unatubadilisha nini hino, unatuharibia mkutano wetu? Mimi mwenyewe nami hapa sasa jasho linaanza kunitoka. Kwa mama Lela tu niko pale na kunywa nini? Nimemaliza kunywa chai nacheka, hata sina habari tena. Wala sina habari ya kwenda kudashikwa ama vipi. Nacheka tu, sina habari. Jamaa mmoja tena anapita na gazeti, ni yule pale ambaye anacheka. Nini mjomba? Mbona nyota? Mimi nacheka tu kwenye garden ya mama bosi wangu. Njoo. Bana pale sijui ule wachapa jana gazeti umeonekana. Bado akili haijanipa na wale kuondoka, kama ningejua ningeondoka usiku ule ule nikakimbia pale, lakini nilikuwa sina. Yaani pale kwa bosi wangu angeniona asubuhi sipo. Sipo. Kwa pia ni marehemu, lakini pia naomba msamaha wake. Ila uwe mfano wa kuigwa kwa Kenya, kujitia confidence, kutengeza kitu, kutaka kitu, jamaa vi kupokea. Alafu na familia yake hiyo wala isiwe na wasiwasi. Istiri mimi naona wao ni mtu shujaa kwao, ametoka kwetu, ametoka Kenya. Ndo hapa nasema tumepoteza kwa Raila, sio bana, hapo tumepoteza. Kwa hiyo atujalie Mungu kama atatupatia tena mtu kama huyo. Kwa Raila kitu kikubwa ambacho Wakenya kama angekiwahi tangu kitambo wakampa kitu chochote kile anachotaka, tungelikuwa tuna masuala mengi mabadiliko ya kuangalia katika nchi. Uncle Raila ni chombo kimoja ambacho tumekiwacha Kenya. Ameondoka duniani, nimejisikia uchungu sana.